Viongozi wa dini kamati ya amani mkoa wa Mwanza wamelaani vitendo vya mauaji, utekaji, upoteaji na ukatili vinavyoendelea kuripotiwa nchini. Kamati hiyo iliyokutana leo Jumamosi Septemba 21 mwaka 2024 jijini humo wakiadhimisha siku ya amani duniani, pia wamevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kutokukata tamaa na badala yake viendelee kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Akizungumza kwa niaba ya kamati hiyo, mchungaji wa kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza Dr. Jacob Mutashi amesema pia kamati hiyo imewaasa vijana kuto kujiingiza kwenye mihemko inayoweza kupelekea uvunjifu wa amani, huku pia ikiwataka viongozi wa dini kutokuwa na upande wote wa kiitikadi.
Kamati inalaani vitendo vyote vya mauaji, kupotea kwa watu, mauaji, kupotea kwa watu, kutekwa na ukatili wa aina zote. Kamati imelaani vitendo hivyo na pia kamati inaiomba serikali kutumia nguvu zake zote katika kukomesha matendo hayo ambayo tumeyalaani. Na azimio letu la tatu, kamati tumewaasa vijana kutojiingiza kwenye mihemko yoyote inayoweza kupelekea uvunjifu wa amani. Na azimio letu la nne, kamati inawashauri viongozi wote au tumewashauri viongozi wote wa dini kutoonyesha waziwazi kuwa na upande wowote kiitikadi. Azimio letu la tano, kamati imewaomba viongozi kuwa na ratiba, viongozi hao wa dini kuwa na ratiba za kuombea nchi au taifa katika nyumba zao za ibada badala ya kusubiri maagizo ya serikali. Viongozi wawe na ratiba zao binafsi katika nyumba zao za ibada kuombea taifa. Lakini azimio letu la sita, kamati imeviomba vyombo vya ulinzi na usalama kutokata tamaa na kuendelea kufanya kazi zao au kazi zake kwa mujibu wa sheria bila kukata tamaa au kukatishwa tamaa na hali zozote. Lakini azimio letu la saba, kamati inawahimiza wananchi au tumeamua kuwahimiza wananchi kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu 2024, na hatimaye washiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mwezi wa 11 mwaka 2020. Azimio letu la nane na la mwisho sio kwa umuhimu, kamati imewaasa Watanzania wote kwa ujumla kulaani na kujiepusha na swala la kutoa au kupokea rushwa katika shughuli zote, lakini hususan katika kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naye Shehe Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ambaye pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati hiyo Hassan Kabeke amewataka vijana kuacha kufanya maamuzi kwa kukurupuka na badala yake watafakari kwanza na kuchukua tahadhari juu ya mambo wanayoyaamua.
Wangu pia kwa vijana wa Kitanzania, vijana ni hazina kubwa. Hakuna taasisi, hakuna kada inayoweza kuimarika bila vijana. Vijana muda wote tuwe ni watu wenye kutafakari, tuwe watu wenye maamuzi sahihi, tuwe watu ambao hatukurupuki kwenye maamuzi yetu, tuwe watu ambao akili za kuambiwa unachanganya na zako. Kuchukua tahadhari kwanza kwa kuangalia maisha yako, maisha ya familia yako, maisha ya jamii yako ya Kitanzania. Kuwa makini katika kuyaendea mambo.
Nao wajumbe wa kamati hiyo wametoa wito kwa wazazi kuwalea watoto wao katika maadili mema ili kutengeneza kizazi bora kijacho.
Wito wangu ni kwa wazazi, tuige malezi ambayo tumepewa na wazazi wetu hapo nyuma. Sisi wazazi tumejikita sana sasa hivi kutafuta pesa kuliko malezi. Yaani watoto wamebaki wanajilea wenyewe kuliko sisi wazazi kuwa mstari wa mbele katika malezi. Na wazazi kama tukiwa mstari wa mbele katika malezi, hata hivi vitu ambavyo vinaonekana kama mauaji, ukatili hautakuwepo.
Wito wetu kama viongozi wa dini ni kuendelea tu kuomba, lakini na kusema kama ambavyo tumesema, Watanzania kuwa makini sana na kujiepusha na viashiria hivi vya kuiondoa amani ya nchi yetu.
Ndio tamko letu kubwa na ndio wasaa wetu mkubwa viongozi wa dini, kuwaasa Watanzania kutulia, mambo ya kisheria yaende kisheria na mambo yetu ya kijamii yaende kijamii, zaidi kuungana pamoja kuombea nchi yetu ili matukio haya yakomeshwe na yasiwepo, ili utulivu na amani viendelee kutawala katika nchi yetu ya Tanzania.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.